Oktoba ye ye ye, piga hatua ye ye ye, 2020 wo wo wo, tutawezana ye ye.
Karibu sana mtazamaji wa EATV. Hiki ni kipindi maalum cha Uchaguzi Express. Hapo utapata sera na malengo ya wagombea mbalimbali kugombea nafasi hizi za urais, ubunge ama udiwani. Mimi ni Samson Charles, mfuatiliaji wako mkuu wa masuala ya kisiasa na uchambuzi wa kisiasa. Na hii leo nipo na mgombea urais kupitia chama cha NCCR-Mageuzi, anaitwa Yeremia Maganja. Huyu anagombea urais kati ya vyama 15 ambavyo vimeteuliwa kugombea urais hapa nchini Tanzania. NCCR-Mageuzi ina mgombea urais wake ambaye niko naye hapa, ndugu Yeremia Maganja aliyezaliwa mwaka 1967, na yeye bwana anataka kuja kuchukua dola kuwaongoza Watanzania. Karibu sana mzee Maganja.
Asante sana.
Naam.
Nakushukuru.
Sasa mheshimiwa, hii ni mara ya kwanza, unajua watu wamezoea kukuona kwenye siasa, ulikuwa ACT, sasa umekuja NCCR na umegombea kwa mara ya kwanza. Unaelezeaje hizi siku chache tangu kuanza kwa kampeni hapa nyumbani Tanzania, ukiwa ndio kwanza umeingiza miguu kwenye kutafuta dola?
Asante. Mimi naona shughuli nzima hii ya uchaguzi na hususan sisi tunaogombea urais mpaka sasa inaenda vizuri na tunafanya kampeni zetu vizuri kwa uwazi na kuna usalama wa kutosha katika shughuli hii tunayoifanya hadi sasa.
Na unaweza ukatuambia labda ni changamoto gani ambazo umekutana nazo Mheshimiwa Maganja sasa ukiangazia chama, kuna watu wanaviangalia baadhi ya vyama kama ni vyama vidogo na kadhalika, kuna vyama vikubwa. Ukiangalia kuna stamina ya kuweza kumaliza mpaka mwisho tarehe 27 mwezi wa 10 kabla ya kupisha uchaguzi tarehe 28 siku ya Jumatano mwezi ujao.
Asante. Mimi naomba niwahakikishie Watanzania wenzangu kwamba ninayo stamina na chama changu kina uwezo wa kushirikiana nami na Watanzania wana ari ya kuona tunafikia tarehe 27 na hatimaye tarehe 28 tunafanya uchaguzi. Udogo au ukubwa ni mtizamo. Watu wanataka kujua huyu Maganja ana ujumbe gani ambao ndio matumaini ya maisha yetu.
Naam. NCCR-Mageuzi mmekuwa mkitumia staili gani, mtindo upi ambao mnahakikisha kwamba mnamfikia mpiga kura mmoja mmoja ili kunadi sera zenu zimuingie, apime na kama kuwachagua awachague?
Asante. Sisi tuna mtandao wa chama nchi nzima, na kupitia wanachama wetu, wapenzi wetu na watu wenye nia njema ya kuliona taifa hili likiongozwa vizuri, wanafikisha ujumbe wetu kila eneo katika nchi hii, na ni imani yangu kwamba itakapofika tarehe 28 tutafanya vizuri sana, na tunaamini tutashinda katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2020. Tutashinda wabunge, tutashinda madiwani na tutashinda nafasi ya urais.
Na kwa siku chache hizi ambazo kampeni imeanza na mnatumia huo mtindo kuwafikia wananchi, unadhani wananchi wameshaanza kuzielewa sera za NCCR-Mageuzi?
Asante sana. Kwanza, NCCR-Mageuzi ndicho chama cha kwanza kuasisiwa hapa nchini, ndiye muasisi wa mageuzi. Kwa hiyo tunapoongelea mageuzi tunaiongelea NCCR. Wengine walifuata baada yetu. Kwa hiyo NCCR-Mageuzi, mageuzi haya ambayo Watanzania wanayataka ili kujiletea maendeleo yao, yako kwenye vichwa vya Watanzania, yako kwenye fikra zao na yako kwenye nyoyo zao.
Naam. Hebu sasa tutupie macho kwenye ilani ambayo ndio wapiga kura wengi wamekuwa wakiangalia kuna nini humu, hawa watu wametuletea nini. Na tukiangazia kwenye ilani ya NCCR-Mageuzi katika upande wa elimu, mmepanga kuleta mabadiliko gani kwenye elimu ya sekondari na elimu ya msingi hapa nchini?
Cha kwanza, sisi NCCR-Mageuzi tunaamini kwamba ili uweze kutoa elimu inayotoa majibu chanya kwa maendeleo ya taifa lolote lile, ni lazima miundombinu ya kuitoa elimu hiyo iwe ni miundombinu iliyo bora kabisa. Na pili, ni lazima Wanaotoa elimu hiyo, yaani walimu, wawe wana mafunzo stahiki kwa kila hatua ya elimu, hatua ya msingi na hatua ya sekondari. Na tatu, lazima kuwe na uwezo wa rasilimali fedha ya kuwafanya walimu hawa waweze kuwa wanapata stahiki zao bila shida na waweze kupata vitendea kazi bila matatizo. Matokeo yake yatazalisha wahitimu wa kila ngazi wakiwa wana uweledi wa kutosha kwa kila ngazi ya elimu.
Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana.
Tutawezana, tutawezana.
Mheshimiwa Maganja, kuna jambo ambalo Watanzania huwa wanaliangalia, zinaitwa siku 100 za rais. Endapo utakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukatachaguliwa na Tanzania, ndani ya siku 100 kutakuwa na jambo gani ambalo utakuwa umelifanya watu wakaona ha, bwana, tumemchagua Mheshimiwa Maganja rais wetu, oneni hizi siku 100 kitu alichofanya ni hicho hapo.
Asante. Jambo la kwanza kabisa nitakalofanya ninaligawanya katika mambo manne. Kwanza, NCCR-Mageuzi tuna sera yetu, tuna election manifesto. Sorry, ilani, tuna ilani yetu. Election manifesto ambamo ndani yake kuna sera za mambo mbalimbali, sera za kwenda kutekeleza mambo mbalimbali. Nitakapokuwa nimepewa ridhaa hii ya kuongoza taifa hili, sera za vyama vyote zitachukuliwa na kupewa wataalamu kwa kipindi cha siku 30 hadi 45, wapitie na walete sera ya taifa. Tumechelewa safari hii kwa sababu kila mtu ana sera yake, kila mtu ana sera yake. Sisi NCCR na mimi naenda kuomba ridhaa hii, wananchi wakanipa ridhaa hii, sera zote kila baada ya miaka 5 na kabla, kwa sababu zinatengenezwa kabla ya uchaguzi, sera zote zinatakiwa kupelekwa kwenye chombo ambacho kinatengeneza sera ya taifa. Jambo la pili ni kuleta muafaka. Lazima tuje pamoja katika hizo siku 100, lazima walete watu pamoja kwa muafaka wa kitaifa. Tuje pamoja ili tukishakuwa pamoja tutengeneze tume ya maridhiano ili itazame ni kwa nini haya ya kiuchumi yalifanywa hivi, ni kwa nini haya ya kiuongozi yalifanywa hivi, ni kwa nini haya ya kijamii yalifanywa hivi, na kulirudisha nyuma taifa letu kwa kuumizana umizana tu, kurudisha nyuma. Hiyo tume ya maridhiano itasaidia kututengenezea serikali ya umoja wa kitaifa, ambayo serikali hii itakuwa na wajibu wa kuleta katiba ya wananchi.
Naam, Mheshimiwa Maganja, tukijaribu kutazama hapo sijui swala la gharama mtaangazia vipi, kwa sababu ukijaribu kuona kati ya vitu ambavyo vinawaumiza kichwa wazazi na walezi wengi kwenye elimu ni gharama za elimu. Mtaliangalia vipi hilo swala kuwapa ahueni wazazi na walezi?
Asante sana. Kwanza kabisa ni lazima sisi NCCR tunaamini katika sera nzuri ya uchumi, na cha kwanza tutakachokitizama ni sera ya uchumi kwenye eneo linaloitwa fiscal policy, yaani namna gani serikali inapata mapato yake na haya mapato yanakwenda kuyatumiaje kwenye revenue and expenditure. Kwa hiyo sisi NCCR-Mageuzi tunataka kwenda kuwekeza kwa watu. Hiyo ndio priority kubwa kwetu kwenye kujenga uchumi. Tunakwenda kuwekeza kwa watu. Kwa hiyo mapato haya yanayotokana na kodi na tozo zingine zilizo rafiki, mapato haya yataelekezwa kule ambako tunakwenda kuwekeza kwa watu. Moja ni elimu. Sisi NCCR-Mageuzi tunaamini, na mimi nitakapokuwa rais nikapewa ridhaa ya kuongoza serikali, nitahakikisha rasilimali nyingi zinapelekwa kwenda kwenye kuwekeza kwa watu kama elimu, na tutahakikisha tangu elimu ya awali mpaka elimu ambayo inamfikisha mtu kwenye ujuzi, uwe umepitia VETA, umepitia hizi polytechnic, vyuo vingine hivi ambavyo vinatoa juzi na maarifa, lakini ni nani university colleges na hata colleges mpaka undergraduate degree ya kwanza, ni lazima, ni wajibu wa serikali kuhakikisha watu wake wamepata elimu stahiki kwa ajili Ya kuja kufanya kazi ambazo zitazalisha na kuwaletea maendeleo na kuliletea taifa lao maendeleo. Kwa hiyo sehemu kubwa ya revenue tutaitumia kuwekeza kwa watu, ikiwa ni pamoja na elimu.
Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Oktoba tutawezana.
Tukikaa hapo hapo kwenye elimu, kwa sababu ni uti wa mgongo, tunaweza tukasema pia wa uchumi wa nchi yetu. Kuna baadhi ya shule, sio zote, zina upungufu wa rasilimali watu, kwa maana kwamba walimu, baadhi nyingine vyoo ni changamoto kubwa sana. Serikali iliyopo imejitahidi kwenye madawati, lakini kuna baadhi ya shule zina matatizo hayo na upungufu wa madarasa. Serikali ya NCCR-Mageuzi kama itapewa ridhaa kuongoza nchi itafanya nini katika haya?
Sisi kama NCCR-Mageuzi tutakapopata ridhaa ya kuongoza serikali na mimi nikachaguliwa kuwa rais kuongoza serikali hiyo itakayokuwa inaongozwa na chama cha NCCR-Mageuzi, kama nilivyosema awali, sehemu kubwa ya rasilimali za nchi tutazielekeza pia kwenda kujenga elimu iliyo bora. Na ili elimu iwe bora, cha kwanza kabisa ni lazima miundombinu yake iwe bora. Kwa hiyo suala la upungufu wa vyoo, suala la upungufu wa jambo fulani, hayo kwenye serikali yetu hayatakuwepo. Tunapoanzisha shule ni lazima tujue shule ni nini. Ili itwe shule ili itwe shule inahitaji kuwa na nini. Hivyo vyote vitahakikishwa vipo ili shule inapoanza kufanya kazi zake kusiwe na vikwazo vya kuifanya isiweze kutoa shule hiyo isiweze kutoa elimu bora. Na ndio maana nimesema hapo awali, tangu elimu ya awali mpaka elimu ya digrii ya kwanza na elimu ya juzi mbalimbali katika vyuo mbalimbali itatolewa bure.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo miundombinu hii itaboreshwa. Sisi tunakwenda kuwa serikali ambayo itakuwa inasimamiwa na wananchi kupitia bunge lao, na itakuwa inatekeleza yaliyoko kwenye bajeti yaliyopitishwa na bunge lao kwa niaba ya wananchi, kwenda kuweka rasilimali hizi katika maeneo. Moja ni elimu, ili kuboresha kabisa, kuja na elimu nzuri kabisa ambayo itazaa watu ambao tutakuwa tumewafundisha elimu kazi. Maana yake na mitaala yetu ni lazima tuibadili ikazalishe watu ambao watakuwa na elimu kazi. Yani ametoka ana ujuzi, ana maarifa ya kwenda kuzalisha, whether ameajiriwa au anafanya kazi yake ya kujitegemea, lakini atakachokitoa kinamwezesha kushindana kwenye soko lolote katika dunia hii.
Na mtazamaji, kumbuka nipo na ndugu Yeremia Maganja. Huyu ni mgombea urais kupitia chama cha NCCR-Mageuzi ambaye yupo hapa, na kama ambavyo umemsikia ameshagusia ni kwa namna gani ambavyo atatatua changamoto mbalimbali zilizoko katika sekta ya elimu, bila kusahau amegusia namna ambavyo kampeni zimeanza mpaka sasa hivi, anaonaje kampeni namna ambavyo zipo. Tupo naye hapa kwenye kipindi hiki maalum cha Uchaguzi Express hapa hapa EATV, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Upo nami Samson Charles tukiendelea. Ndugu Maganja, kuna kitu kinaitwa taulo za kike ama pedi. Ni changamoto kubwa mno. Imekuwa ikisababisha baadhi ya wasichana wanafunzi wa kike kukosa masomo yao pale wanapokuwa kwenye siku zao. Endapo wananchi wataipa ridhaa NCCR-Mageuzi, serikali yako ya NCCR-Mageuzi itafanya nini kwenye taulo za kike?
Asante sana. Kwanza kabisa shule hizi zote kwa utaratibu ambao upo ili kuifanya shule iende vizuri kwa malezi ya watoto wa jinsia mbili tofauti, huwa kuna matron, mama mlezi wa wasichana. Mama mlezi huyu wa wasichana anajua mahitaji ya wasichana, na katika miundombinu yetu ya shule zetu ni lazima kuwe na space, kuwe na nafasi ya wasichana hawa kuweza kujistiri wanapokwenda katika Vipindi hivyo ambavyo vitawafanya wahitaji hizo taulo. Na taulo hizi zitafika kwenye mashule kama inavyofika chaki ya kufundishia darasani. Taulo hizi ni sehemu ya kumlea mtoto, ni sehemu ya kumfundishia mtoto namna ya kujistiri tangu akiwa mdogo hadi atakapokuwa mtu mzima. Kwa zitapatikana katika mashule kama ambavyo chaki tunanunua, kalamu tunanunua na madaftari tunanunua ili walimu wakatende kazi yao, na hivi vitakuwa.
Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Oktoba tutawezana.
Tukikaa hapo hapo kwenye elimu, Mheshimiwa Maganja, kuna elimu ya juu ambayo tueleze endapo NCCR-Mageuzi itapewa ridhaa na wananchi kuongoza serikali. Serikali yako itafanya nini kwenye kuongeza ufadhili kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakihitaji mikopo ya elimu ya juu? Tunaona serikali sasa hivi imejitahidi, lakini kunaonekana bado kuna sehemu, kuna changamoto. Baadhi ya wanafunzi wanaonekana wana uhitaji wa mikopo. Hebu tuambie katika hili la ufadhili wa elimu ya juu kwa wanafunzi.
Mimi Maganja ambaye nakuja kwa Watanzania kuwaomba ridhaa ya kuongoza, sitaongoza taifa lenye ubaguzi. We are born equal. Na kwa hiyo opportunities nazo lazima tuzipate equally. Kwa hiyo suala la kufadhili, suala la mikopo halitakuwepo kwa undergraduate na halitakuwepo kwenye vyuo ambavyo vinakwenda kutoa juzi skills na maarifa ya hawa watu kwenda kujitegemea. Ni lazima kuwe na mtizamo mpya sasa hivi wa kujenga taifa hili. Na mtizamo huu ni wa kujenga taifa linalokwenda kuzalisha. Na lazima watu ili wazalishe, watu kuzalisha ni lazima watu hawa wapewe elimu stahiki na kwa wingi iwezekanavyo. Hilo ndio jambo tunalokwenda kulifanya. Kwa hiyo ni haki na ni haki ya kila mtoto kupata elimu na itakuwepo kikatiba. Hii ya kusema huyu anakopeshwa huyu akopeshwi automatically ni segregation, ni ubaguzi tayari. Umewabagua hawa ambao umewapa mkopo. Hawa ambao hukuwapa mkopo ni wa nchi gani? Ndio maana nimeuliza huu ufadhili tunafadhili nani na katokea wapi na kwa lengo gani? NCCR tutafanya hilo.
Naam. Mtazamaji, kumbuka nipo na ndugu Yeremia Maganja, huyu ni mgombea urais kupitia chama cha NCCR-Mageuzi. Yuko hapa akinadi sera zake. Endapo utampigia kura akaja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi haya ndio ambayo atayafanya. Na kukumbusha, amezungumza mchakato wa katiba, atafufua katiba mpya. Amezungumzia swala la mikopo, atahakikisha wanafunzi wote wanapata mikopo bila kubagua huyu ni mwanafunzi ametoka kwenye ngazi gani ya uchumi ama la, kwamba wote ambao watahitaji mikopo wanapata mikopo. Amezungumzia swala la kuboresha elimu, akazungumzia namna ambavyo hata rasilimali watu, walimu, vyoo na madawati vitakuwa ni vya kutosha kwenye elimu, lakini ndani ya siku 100, muda mchache tu uliopita hapo umetoka kumsikia namna ambavyo amesema ataunda tume ya maridhiano na kuweka sera kuhakikisha mambo yanakaa sawa kama taifa moja. Naendelea kuwa na Yeremia Maganja, mimi ni Samson Charles. Ndugu Maganja, tatizo la ajira, endapo serikali ya NCCR-Mageuzi itapewa ridhaa na Watanzania, itatatua vipi tatizo la ajira ambalo limekuwa likiwaumiza vichwa vijana?
Ili tuwe na ajira ni lazima tuhakikishe kuwa sekta binafsi inakuwa. Ili sekta binafsi kuwe, serikali kwanza kabisa ni lazima iweke mazingira mazuri, ibaki kuwa regulator, ibaki kutunga sera na sheria rafiki za kufanya biashara. Sio serikali kufanya biashara, kwa sababu serikali haina kitabu kinaitwa Profit and Loss Account. Serikali huwa ni kupata na kutumia. Kwa hiyo serikali ihakikishe inachokipata inalipa huduma na bidhaa inayonunua kutoka kwa wafanyabiashara na taasisi zingine ambazo zinatoa huduma kwa serikali. Lakini serikali iweke mazingira rafiki ya hawa watu kufanya biashara.
Ikiweka mazingira rafiki, taasisi hizi za biashara na uchumi zitazalisha miradi mingine nje ya kupanuka tu zenyewe, zitaleta miradi mingine ya kiuchumi. Hii miradi mingine ya kiuchumi itaajiri watu kwa wingi tu. Serikali ya NCCR-Mageuzi itahakikisha serikali inajiondoa kwenye kufanya biashara. Serikali inakusanya kodi na tozo zingine rafiki na kuzipeleka kule ambako panaajiri watu wengi, ikiwa ni kilimo, utalii, uvuvi, ufugaji, elimu, afya na maji.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Mheshimiwa Maganja, kwa kuwa muda unakimbia, hebu tuambie huduma muhimu za maji, umeme hususan vijijini, huduma za msingi. Endapo mtapewa ridhaa ya kuongoza nchi, NCCR-Mageuzi itafanya nini kuhakikisha wananchi wanafikiwa na huduma hizi muhimu sana kwa maendeleo yao?
Kwanza kabisa sisi kuhusu maji, maji ni lazima iwe haki ya kila raia na ayapate katika umbali ambao hautachukua muda wake wa kuzalisha, hautachukua muda wake wa kufanya kazi nyingine. Naomba ni wahakikishie Watanzania haya yanawezekana. Kwa hiyo sisi tutahakikisha hilo linafanyika. La umeme, sisi tutarudi kule ambako tulikuwa mwanzo miaka 8 hadi 9 iliyopita. Tuliamua kutumia chanzo cha gesi kama sehemu kubwa ya kusaidia kukuza sekta ya viwanda na pia kusaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza uzalishaji na kuhamasisha watu watumie nishati ya umeme badala ya nishati nyingine. Kwa hiyo sisi tutarudi kwenye gesi.
Naam.
Tutarudi kwenye gesi, tutakuwa kwenye maji, sio kwamba tuna ignore maji. Hydropower tutaendelea nayo na vyanzo vingine, na tutahamasisha watu watumie nishati hiyo.
Sawa sawa. Na Mheshimiwa Maganja, nimebakiwa na dakika moja ambayo ninakupa sasa kuzungumza na wananchi wanaokuona. Chochote kile cha mwisho ndani ya dakika hii moja kama mgombea urais kupitia tiketi ya NCCR-Mageuzi. Karibu sana.
Asante sana. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nachukua fursa hii itakapofika tarehe 28 mwezi wa 10 kuwaombeni kura za ndio nyingi sana za kutosha, ili mnipe ridhaa hii ya kuwaongoza, ili tuende kujenga taifa hili, kulitoa hatua moja kwenda hatua nyingine ambayo kila Mtanzania atafurahia kuishi katika nchi ya Tanzania. Kila Mtanzania atafurahia kwa sababu atakuwa na uhuru, atapata haki zake za kiuchumi, atapata haki zake za kisiasa, atapata haki zake za kijamii bila vikwazo vyovyote.
Nakushukuru sana Mzee Jeremia Maganja. Shukrani sana.
Nami nakushukuru sana.
Nakutakia kila la heri kwenye safari yako.
Nami nakutakia kazi njema na naitakia EATV kila la heri katika shughuli zake za kila siku, na mpanuke muweze kukava nchi nzima na beyond borders.
Asante sana. Asante sana. Nakushukuru sana. Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji, huyu ni ndugu Jeremia Maganja, mgombea urais kupitia tiketi ya NCCR-Mageuzi, na kama ulivyosikia hizo ndio sera zake endapo atapewa ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Samson Charles, mchambuzi wako katika masuala ya kisiasa.
Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana. Oktoba tutawezana.
Uchaguzi mwaka 2020.